Na kuna wengine wametoka Kilimanjaro ambao wametoka mahospitalini, magonjwa sugu ambayo imeshindikana kabisa, wameponywa. Pia kuna vipofu wamefunguliwa hapa. Kuna wanafunzi wameletwa kabisa hawaoni, wameletwa na wazazi wao kutoka sekondari ya Kipoki pale, wamefunguliwa kabisa baada ya maombi. Kwa majina yangu ninaitwa Nabii Elibariki Lazaro kutoka jiji la Arusha. Tuko hapa Nguluvani au kwa jina lingine maarufu Enamayana. Leo nadhani ndio tunaelekea tamati ya kongamano letu, na tumemwona Mungu kwa viwango vikubwa sana sana sana. Mungu ametenda miujiza, amefungua watu wagonjwa. Napenda tu kuambia wanaotufuatilia mitandaoni, kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, ya kwamba hakika kesho usikose kwenye kongamano letu ambao ni hitimisho ya kongamano. Tunaamini ya kwamba baraka za Mungu zinazidi kuwepo sana na wagonjwa wanaponywa kutoka sehemu mbalimbali. Tunamwona Mungu kwa sababu Jehova ni mwema sana. Kwa hiyo karibuni sana watu wote mnayetutazama hapa Enamayana kwenye kanisa letu la Kimbilio. Kitu ambacho cha tofauti ambacho tunayo ni neema ya Mungu, kwa sababu neema ya Mungu ikiwepo ndani yangu au ndani ya mtumishi yoyote yule, anapoenda zungumza na mtu azungumzi yeye, ni ile neema ya Mungu ambayo ni zawadi iliyoko ndani ya mtumishi ndio inayefungua mtu. Mtu anapoweka imani vile mtumishi wa Mungu anavyomwelekeza akaweka imani, naamini unapomfanyia maombi anafunguliwa indirect, kwa sababu amekwisha kuweka imani na vile kamwamini mtumishi wa Mungu anayemwelekeza. Kwa kweli mimi naona tu ni neema ya Mungu nazidi kuona akifungua watu, na sina nilichokiona zaidi ya nguvu za Mungu zenyewe, maana mtumishi hawezi fungua mtu bila nguvu za Mungu. Maanake nguvu za Mungu pekee ndiyo dira ya mtumishi ya kumfungua mtu aliyekuja kwa mtumishi wa Mungu. Kwa anayetufuatilia na anayetutazama, tunapatikana hapa Enamayana, tukifanya kazi ya Mungu tukiwa na mtumishi wa Mungu Nabii Petro Israeli. Pia tunapatikana pale Tukusi, pia tuna tawi lingine pale Tukusi, tukiongozwa na nabii wetu Petro Jafet Israeli. Tumeungana kufanya kazi ya Mungu pamoja, ndio maana leo tuko hapa. Kwa wewe ambao unataka kutupata kabisa, hapa tunapatikana kwa simu zetu kwa nambari 07 44 15 82 92. Ukipiga namba hizo utatupata muda wowote, tuko online. Tunashughulika na magonjwa kuanzia pepo la kisukari, presha, pumu, Yesu anaponya, ukimwi. Watu wengi wameponywa sana magonjwa hayo. Kuna watu wametoka Dar es Salaam wakafika hapa, wengine wametoka Loliondo wamefika hapa, nadhani wameondoka leo, na kuna wengine wametoka Kilimanjaro ambao wametoka mahospitalini, magonjwa sugu ambayo imeshindikana kabisa, wameponywa. Pia kuna vipofu wamefunguliwa hapa. Kuna wanafunzi wameletwa kabisa hawaoni, wameletwa na wazazi wao kutoka sekondari ya Kipoki pale, wamefunguliwa kabisa baada ya maombi, wakaona kabisa, na watu wameshuhudia kabisa, wameona. Wengine wameletwa hapa wameparalyze, wameponywa kabisa, wametembea kwa miguu yao. Kwa hiyo hakika Mungu yuko mahali hapa. Kwanza sisi manabii, watumishi wa Mungu, Mungu huzungumza nasi kwa njia ya ndoto, na Mungu tujulisha yale anayetaka kufikisha kwenye jamii, hususan kwa watoto wake. Maanake tunamuona Mungu kwa njia ya maombi, tunamuona Mungu kwa njia ya maombi. Tunapotaka kuzungumza na Mungu tunaenda milimani, tunazungumza na Mungu, anatupa taarifa. Mungu anaonekana kabisa kwa macho ya damu na nyama, kama vile macho ya damu tunavyoonana hivi leo, ndugu mwandishi wa habari, tunavyoonana hivi, sisi tunazungumza na Mungu katika ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho inawatambua wale wa rohoni, na ulimwengu wa damu na nyama inawatambua wale wa damu na nyama. Maanake sisi kama manabii wa Mungu tunazungumza na Mungu kwa njia ya ulimwengu wa roho, tunafahamiana, anatupa maelekezo, tunafikisha njumbe za Mungu. Watumishi wa Mungu nawakaribisha sana Tunapenda kushirikiana kwenye kazi ya Mungu, kufanya kazi ya Mungu, kufikisha ujumbe wa Mungu kwa Tanzania kwa ujumla. Hatuna mipaka kwa kweli. Ukituhitaji tuko pia tayari kushirikiana nanyi. Na pia mkitaka tushirikiane pia karibuni hapa Enamayana na pale Tukusi pia karibuni, tutashirikiana pamoja kusudi tufanye kazi, tujenge mwili wa Kristo pamoja.
Mimi naitwa Nabii Petro Jaffer Israel, napatikana hapa Enamayana na tuna mkutano ambao unaendelea ambao kesho ndo tunamaliza. Ilikuwa ni siku 7 za moto, lakini pia tukaona Mungu akatupa ujumbe, manake tuongeze siku 4 za moto tena, na kesho ndo tunamaliza. Kwa hiyo kama mnatufuatilia kwa njia ya mtandao, basi tunaomba mkaribie katika nyumba ya Bwana, kwani Bwana atawatendea na kuwaponya zaidi. Na mimi nawaambia wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao, kwa njia ya Facebook, kwa njia hizo zote zile za mawasiliano, ninawaambia wakaribie katika nyumba ya Bwana, kwani Mungu yupo, kwa sababu amekuwa akiwaponya wengi, amekuwa akiwafungua, amekuwa akiwatakasa, amekuwa akiwasaidia, na miaka yao yote iliyoliwa na madumadu, nzige, parare zinarejeshwa mara katika jina la Yesu.